104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, Sauti ya Faraja, tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili, ambavyo tunavyofahamu ni mtakatifu, amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Roff, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso wa shule ya sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana mada yetu ilihusu ugunduzi wa picha ya sarafu ya Kaisari Tiberio kwenye sanda. Leo siku ya Jumapili, Jumapili ya 4 ya Kwaresma, tutasikia juu ya mwenye heri mmoja na watakatifu walioheshimu sanda takatifu watatu. Ni mazungumzo ya 26 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda takatifu ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, na nukuu, sanda ni alama ya pekee inayomwonyesha Yesu, neno wa kweli wa Baba, na kutualika kuyafanya maisha yetu yafanane na yake, yeye aliyejitoa kwa ajili yetu. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Papa Yohani Paulo wa Pili kwa ujaji huko Torino mwezi Mei tarehe 24 mwaka 1998. Mwenye heri Sebastian Valfe aliheshimu sana sanda na kuiona kama kitu chenye thamani kubwa katika maisha ya ibada ya Mkristo. Yafuatayo ni maneno yake. Msalaba ulimpokea Kristo akiwa hai na kumwachia amekufa. Sanda ilimpokea Kristo akiwa amekufa na kumrudisha akiwa mzima. Mwenye heri Sebastian ndiye aliyeongeza viraka kwenye sanda, kuimarisha viraka vilivyowekwa na masista fukara wa Mtakatifu Clara mwaka 1534 baada ya moto ule mbaya wa mwaka 1532. Aidha, alishonea nguo nyeusi nyuma ya sanda ili kuimarisha kwa vile ilivyokuwa inaonyesha kudhoofika kutokana na umri wake mkubwa. Mtakatifu Karoli Borromeo, huyu akiwa askofu wa jimbo la Milano, alitolea sala zake akiliombea jimbo lake. Mungu alinusuru tauni mbaya sana iliyokuwa inatishia kuimalizia au kuwamalizia watu wake, akiahidi kufanya hija mbele ya sanda, akitembea kwa mguu mpaka pale sanda ilipokuwa ikihifadhiwa wakati ule ambapo ni Shambare, ili kutoa heshima zake kwa Kristo kama shukrani zake. Janga la ugonjwa ule lililopita, askofu akapanga kutimiza ahadi yake, lakini kwa ajili ya kumpunguzia kidogo adha ya kusafiri kwa mguu mpaka Shambare ilipokuwa imehifadhiwa sanda, wamiliki wake wakaamua kuisogeza karibu sanda mpaka Torino, ili kwa kufanya hivyo wampunguzie safari. Askofu Charles Borromeo alifika Torino kwa mguu kutoka Milano, lakini katika safari hiyo ya hija ilimchukua siku 5 akaweza kufika Torino tarehe 12 Oktoba mwaka 1578. Siku alipowasili Torino, sanda ilionyeshwa hadharani kwa shangwe kubwa na umati mkubwa sana wa watu. Mtakatifu Francis wa Sale, huyu ni Mkapuchini, alikuwa askofu wa Geneva. Wakati wa uhai wake aliipenda sana na kuiheshimu sanda ya Torino. Alishiriki kwa karibu katika maonyesho ya hadhara ya sanda mwaka 1633. Ian Wilson, mwanahistoria wetu, anatoa simulizi la kipengee kimojawapo wakati wa maonyesho hayo kwamba ilikuwa hivi. Wakati wa maonyesho mwaka huo, sanda ilishikiliwa na maaskofu. Siku ya maonyesho, jua liliwaka vikali kweli. Watu walikuwa wanatoka jasho wote. Pamoja na kwamba maaskofu waliokuwa wameshikilia sanda wakionyesha kwa wahujaji walikuwa chini ya mwavuli mkubwa au kuepukana na jasho. Wakati maonyesho yanaendelea, Francis de Sales naye jasho lilimtoka. Bila yeye kusudia, tone la jasho lilimtoka likadondoka kwenye sanda. Jambo hilo lilipotokea, Kardinali Prince Maurice, askofu wa Torino wakati ule, aliyekuwa amesimama jirani yake, akamlaumu Askofu Francis de Sales kwa kutokuwa makini kiasi cha kuruhusu jasho lidondokee sanda. Askofu ambaye hakuwa amefanya hivyo kwa makusudi hakuchelewa kujiridhisha kichwani kwamba Yesu mwenyewe hakuzuia jasho na damu yake ichanganyikane na yetu sisi binadamu. Pamoja na ukweli wa tafsiri ya tukio hilo ambalo alikuwa limekusudiwa, tunaweza kuona jinsi sanda ilivyowahi kupitia katika mazingira ya ajabu na pengine mazingira hatarishi, kwamba sanda imeweza kutufikia sisi ikiwa bado katika hali yake nzuri kiasi hiki ni jambo la kushangaza. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Upendo wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Teresa wa Uso Mtakatifu, ulikuwa wa hali ya juu. Hata hivyo, yeye alikuwa amekwisha kufa zilipotoka picha za foto za kwanza za sanda kwa njia ya kamera. Hivyo picha ya Uso Mtakatifu aliyofahamu Mtakatifu Teresia siyo sawa kabisa na ile tuionayo sisi katika negative ya picha ya sanda. Hata hivyo, asili ya picha aliyoitafakari ni picha ya sanda ya Torino. Na hapo niongezee tafakari fupi. Orodha ya wenye heri na watakatifu waliopenda sana sanda ya Torino inaonyesha kwamba tendo la kujihusisha na sanda ya Torino alimpunguzii mtu imani yake safi kwa Mungu. Kinyume chake ndio ukweli. Inawezekana kujenga urafiki na Kristo kwa njia ya kuheshimu uso wake unaoshuhudiwa na sanda ya Torino bila kuharibu imani yako. Basi kwa leo tufungie hapo. Asante sana msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja kwa kunisikiliza. Kesho tutachukua nafasi kuyasikia maneno ya baadhi ya baba watakatifu wa karne iliyopita, hasa mababa watakatifu tutakaowataja na hata mababa watakatifu wa karne hii. Tutasikia wanazungumza nini, tutasikia wanasemaje kwa mioyo yetu kuhusu thamani ya sanda takatifu. Basi ndugu msikilizaji, ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padri Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wanavyoniita wengine, wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba. Asante sana ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza, na karibu tena tuendelee kusikiliza haya mazungumzo juu ya sanda